إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. رواه مسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innahu lam yakun nabiyyun qabli, hakuwa mtume yeyote kabla yangu, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake, an yadulla ummatahu ala khairin ma ya'lamuhu lahum, awajulishe umma wake kutokamana na khairi anaowajulia wao, wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na watahadharishe kutokamana na shari anaowajulia wao. Ibadallah, قال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: أعظم ما أمر الله به التوحيد، وهو إفراد الله بالعبادة، وأعظم ما نهى عنه الشرك، وهو دعوة غيره معه. عباد الله، يقول الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: أعظم ما أمر الله به التوحيد، jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ni tauhid, wa huwa ifradu Allah bil ibada, nayo ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wa a'zam ma naha anhu ash-shirk, na jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza ni shirk, wa huwa da'watu ghairihi ma'ah, nayo ni kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة، ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hamshirikishi na kitu chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waman laqiyahu, na atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, Na atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yamshirikisha na chochote kile, dakhala an-nar, ataingia motoni. Ibadallah, عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم عند الله؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu dhambi a'zamu 'inda Allah, ni dhambi gani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, an taj'ala lillahi niddan ay sharikan, ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, wa huwa khalaqak, hali ya kuwa yeye ndo aliyewaumba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، من عقوبة المشرك، miongoni mwa adhabu za washirikina, anna Allah la yaghfiru man mata mushrikan bih, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yule atakayekufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yule atakayemshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, bali usamehe dhambi lolote lisilokuwa la ushirikina kwa atakayemtaka. Ibadallah, vile vile min uqubati almushrik, miongoni mwa adhabu za shirikina, anna man mata mushrikan billah dakhala an-nar, yule atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala an-nar, makazi yake ni motoni. Bali Allah subhanahu wa ta'ala mtu kama huyo amemharamishia pepo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wama lidh-dhalimin min ansar. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa onyo kali kwa wale wanamshirikisha. Innahu man yushrik billah, hakika yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo. Kuwa mshirikina ni haramu kuingia peponi. Faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni motoni. Wal'iyadhu billah. Wama lidh-dhalimin min ansar, na hawana madhalim na washirikina wa kuwanusuru. Ibadallah, min uqubati al-mushrik, miongoni mwa adhabu za washirikina, anna ash-shirka yuhbitu jami'a al-a'mal, kuwa yule anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, anna ash-shirka yuhbitu jami'a al-a'mal, matendo yake yote hayakubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, laiti watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Matendo yao yatakuwa hayakubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni wangapi katika hii dunia wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudhani kuwa wako sawa? La wallah. Tanabai, ndugu yangu Muislamu, yatakiwa jitahadharishe kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kutokamana na kumshirikisha. Ibrahim alayhi salam alihofia juu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam amwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wajanubni wa bani an na'budu al-asnam, niepushe mimi na wanangu kutokamana kuabudu masanamu. Kif mimi na wewe ibadallah? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.